Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu sharh kitabu sifatu salati nabii min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha, sharh fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Tunaendelea na maudhui ambayo kwamba tuliofika katika kitabu kama hiki, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Katika maudhui kama hii tukafikia masala Sheikh mwandishi wa kitabu kama hiki akawa ameuliza swali na akawa analijibu kwa nukat ambazo kwamba zinazofuata, na swali lenyewe lilikuwa kaifa nafahamu hadhihi alkalima minhu sallallahu alayhi wasallam, vipi tunaelewa hii kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sallu kama raaitumuni usalli, tunaelewa vipi kauli hii? Na Sheikh akasema jawabu lake linafahamika kupitia maelezo ambayo kwamba atakayoeleza, ambayo Sheikh anafafanua kupitia kanuni ambayo kwamba zenye kuendana na dalili katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile ambavyo kwamba zinavyohusiana na swali kama hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akataja kwanza ni almanqulu ilaina fi hikayati af'ali rasul sallallahu alaihi wasallam fi salah, yale ambayo kwamba yaliyopokelewa kwetu kuhusu namna alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala. Innama huwa bayanun liqaulihi tabaraka wa taala, asema haya ni kwa ufafanuzi wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesema wa aqimu sala, nasimamisheni swala. Kwa hivyo wa aqimu sala, kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inafafanuliwa na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ya kwanza ambayo kwamba tuliosoma. Athania, ya pili, kullu ma dawama alayhi sallallahu alayhi wasallam min af'ali salati wa aqwaliha, kila jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alidumu kulifanya katika vitendo vyake na kauli zake za swala, fal aslu annahu ala alwujub, basi asili yake ni kwamba ni wajibu. Ile jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amedumu nalo kulifanya katika swala, ikiwa ni vitendo, ikiwa ni maneno, basi asili yake ni wajibu. Ma lam yati ma yadullu ala annahu tarakahu sallallahu alayhi wasallam walau marratan wahidatan, isipokuwa ithibitike kwa dalili ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliacha kulifanya hata kama ni mara moja. Fayuhmalu ala alistihbab, basi hapo hukumu yake hubadilika na kuwa ni sunna. Kwa mfano, katika hii ni mifano ambayo mambo ambayo Mtume amedumu nayo, haiku thubutu kwamba Mtume aliwacha, bali Mtume swalla salam alidumu nao katika swala. Kwa mfano kama takbiratul ihram, takbira ya kwanza kufungua swala, Mtume alidumu katika swala zake zote, haikuthubutu kwamba Mtume alifanya nini, aliacha katika swala moja. Vile vile qiraatu suratul Fatiha, kusoma suratul Fatiha fi kulli rak'atin, Mtume swalla salam alidumu katika kusoma suratul Fatiha kila raka.
Vile vile arrukuu, kurukuu, Mtume alidumu, haikupatikana hata siku moja kwamba Mtume alifanya nini, aliacha kurukuu. Au arrafu min arrukuu, kuinuka kutoka kurukuu. Ama as-sujud ala al-a'dha'i sab'a, au kusujudu kwa viungo visaba, haikupatikana. Na vile vile at-tumanina fi jami' arkani sala, kuwa na utulivu katika nguzo zote za swala. Na vile vile at-taslim, kupiga salamu wakati anapomaliza kuswali Muislamu. Kwa hivyo hizi baadhi ambazo Mtume swalla sallam haikuthubutu hata siku moja kuwa alifanya nini, kuwa kuna wakati fulani aliacha. Kwa hivyo mwenye kuacha katika kama hizi basi atakuwa amewacha wajibu. Ndio jumhurul ulama wakasema hizi ni katika mambo ya wajibu, katika mambo ambayo kwamba ni nguzo za swala. Kwa hivyo kuna na mambo ambayo mifano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kudumu nayo, lakini ilithubutu kwake yeye kwamba Mtume sallallahu alaihi alifanya, masahaba walikuwa wakimuona. Kwa mfano jambo la kuinua mikono katika kwenda kurukuu na wakati wa kuinuka kutoka kurukuu, imethubutu baadhi ya masahaba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati mwingine aliacha kuinua mikono wakati kwenda kufanya nini, kurukuu, na wakati wa kuinuka kutoka nini, kurukuu. Ndio hili jambo likawa si wajibu, ikawa ni sunna. Kuna dua ulistiftah, dua ya kufungua swala. Zimekuja hadithi kwa sigha tofauti tofauti, na wala haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alithubutu katika dua moja peke yake au dua mbili peke yake, la, bali alikuwa mara nyingine atumia dua hizi, mara nyingine atumia dua hizi. Kwa hivyo haikuwa ni wajibu kwa dua moja pekee, bali ni sunna Muislamu ikiwa atatumia katika zile dua ulistiftah, dua hii mara dua hii hivyo. Na vile vile mfano kikao cha at-tawarruk fi tashahhud al-akhir, kikao kile cha kuketi cha at-tashahhud al-akhir, na tumetaja kwa tafsiri haya masala katika vikao vya nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko hadithi ambayo kwamba alifanya katika baadhi za swala zake, na katika swala zingine alikaa katika kikao cha iftirash. Kwa hivyo hii inaonyesha kuwa ni katika sunna. Sasa basi ndio Sheikh anasema hii ya pili katika kuelezea haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, ni kuwa kullu ma dawama alayhi sallallahu alaihi wasallam min af'ali salati wa aqwaliha, kila jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alidumu kulifanya, imma katika kitendo ama katika kauli za swala, fal aslu annahu ala alwujub, basi asili yake ni kwamba ni wajibu ikiwa mtume amedumu kufanya. Ma lam yati ma yadullu ala annahu tarakahu sallallahu alayhi wasallam walau maratan wahida, isipokuwa ithibitike kwa dalili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha kulifanya hata kama nini mara moja, basi hapo fayuhmalu ala alistihbab, hapo hukumu yake hubadilika na kuwa nini, jambo la sunna. Nafikiri imeeleweka. Kisha Sheikh akaendelea akasema, athalitha, ya tatu sasa katika kuelezea maneno haya Mtume swalla sallam, sallu kama raaitumuni usalli. Athalitha, ya tatu anasema annususu allati sakatat, ikiwa kuna maandishi ya hadithi ambayo yamenyamaza, yani hayakuzungumzia, fala tanfi sarahatan wala tuthbitu sarahatan fi'la rasuli liamri fi salah, yani ikiwa hayakutaja wazi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya au hakufanya jambo fulani katika swala, yani haikutaja wazi. Thabata fi nas akhar amruhu bihi au fi'luhu lahu sallallahu alaihi wasallam, ilhali katika hadithi nyingine imepokewa wazi kabisa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ima aliliamrisha au Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya. Basi Sheikh anasema la tasluhu an takuna dalilan ala adami almudawamati minhu sallallahu alaihi wasallam, basi kunyamaza kwa riwaya kama hiyo hakufai kuwa ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akidumu kulifanya. Kwa mfano, turudi pale pale katika masala ya raf'ul yadaini inda ruku'i wa raf'i min, kuinua mikono wakati wa kwenda kurukuu na kuinuka kutoka kurukuu. Kuna hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhu imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono wakati wa kupiga takbiratul ihram, wakati wa kurukuu, wakati wa kuinuka kutoka kurukuu. Sawa. Wakati kuna baadhi za hadithi zingine ambazo zinaeleza sifatu sala, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiswali, lakini hazikutajwa kuhusu kuinua nini mikono. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba ikiwa baadhi za riwaya hazikutaja ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hainui mikono, tukachukulia kuwa hii ndio ni dalili. Kwa hivyo ikiwa Mtume hakudumu katika kuinua mikono, kwa hivyo basi na sisi tunanyamaza, kwa hivyo na sisi hatoinua tena mikono, tukaacha zile hadithi ambayo kama hadithi ya Ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono wakati wa kwenda kurukuu, wakati wa kuinua. Nafikiri kwa masala yamefahamika. Mfano mwingine ili tuweze kufahamu zaidi, aljalsatul istiraha. Kuna kikao ambacho pale mtu anaposwali, anapoinuka kwenda rakaa ya pili, ametoka kusujudu, kuna kikao fulani hivi anaketi, alafu anainuka kwenda rakaa ya pili au rakaa ya tatu. Kuna kikao mtu anaketi alafu anainuka anaenda kikao, anaenda rakaa ya nne. Sasa hiki kinaitwa jilsatul istiraha. Imekuja hadithi ya Malik bin al-Huwairith ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa, yani kikao hafifu baada ya kusujudu ile sijda ya pili kabla kuinuka. Na kuna hadithi nyingine nyingi ambazo zinazozungumzia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya sawa, yani haikutajwa kikao kama hiko. Kwa hivyo hatuwezi tukastadili tukazichukulia hizi hadithi ambazo haikutajwa kikao hiki, basi tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, kwa hivyo na sisi hatufanyi kabisa. Nafikiri tumefahamiana haya masala. Ndio hapa twarudi hii ya pili ili kufahamu zaidi. Asema an-nususu allati sakatat, ikiwa kuna baadhi za hadithi ambazo kwamba yamenyamaza, yani haijataja masala fulani, fala tanfi sarahatan wala tuthbitu sarahatan fi'la rasul sallallahu alaihi wasallam li amrin fi salah, yani hayakutaja wazi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya au hakufanya jambo fulani katika swala. Thabata fi nassin akhar amarahu bihi au fi'luhu lahu sallallahu alaihi wasallam, ilhali katika hadithi nyingine imepokewa wazi kabisa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha au Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Ndio Sheikh anasema la tasluhu an takuna dalilan ala adami almudawamati minhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alayhi. Basi kwa hivyo kule kunyamaza kwa riwaya kama hiyo, hizo hadithi nyingine ambazo kwamba hazikutaja, hakufai kuwa dalili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akidumu kufanya nini, kulifanya. Ndo akaendelea lihtimali anna sahabi inma haka min sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kwa sababu huenda masahaba au sahaba aliyopokea hadithi ameelezea sehemu tu ya maneno, Sehemu tu ambapo kwamba alielezea katika maneno kama yale, au namna ya swala Mtume swalla sallam alivyokuwa kiswali, mastada'at alhajatu hikaya, iliyohitajika kwa wakati huo, au li amrin akhar, au kwa jambo lingine, kakhtisari fi riwayati, yani mfano kama kufupisha riwaya, au anna sahabi lam yantabih ila hadha alfi'l minhu sallallahu alaihi wasallam, au sahaba pengine hakuliona jambo hilo alilokuwa akilifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana pale akifanya nini hakutaja. Wa ala hadha, na kwa ajili hiyo, fala dalalata fi mujarradi sukuti an-nassi an dhikri hadha al-fi'li ala adami al-mudawamati minhu sallallahu alayhi wasallam ala fi'lihi. Kunyamaza kwa hadithi kuhusu kutaja kitendo fulani cha swala hakumaanisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akifanya nini, hakuwa akifanya mara kwa mara, hakumaanishi hivyo. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.